Ni wasaa mwingine wa Notebook kutoka hapa Fresh TV Tanzania. Na leo katika Notebook tunakuletea sehemu ya pili ya simulizi kuhusu Patrick Chukwuma Nzeogwu, mwanajeshi wa kwanza kufanya mapinduzi nchini Nigeria ambaye alipinduliwa kabla hajaingia madarakani. Usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Msimulizi wako ni mimi Bujaga Izengo Kadago. Katika sehemu iliyopita tumeona mahojiano ya Dennis Ejindu na Meja Patrick Chukwuma Nzeogwu, ndiyo aliyokuja kuwa ya mwisho kwa afisa huyo mwandamizi wa jeshi la Nigeria. Katika sehemu hii ya pili tunaendelea na simulizi ya Patrick Chukwuma Nzeogwu, mwanajeshi wa kwanza nchini Nigeria kupanga na kuongoza mapinduzi ya kijeshi nchini Nigeria baada ya nchi hiyo kupata uhuru wake kutoka kwa Waingereza. Anayekukaribisha ni mimi Bujaga Izengo Kadago. Usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Fresh TV Tanzania. Tofauti iliyojitokeza ni kwa aliyekuwa kiongozi wa Biafra iliyojitenga Luteni Kanali Ikemba Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu kuonyesha wazi kwamba alikuwa hakubaliana kwa namna yoyote ile na mwelekeo wa kuwa na muungano wa Nigeria kama alivyotaka Nzeogwu. Pamoja na kuwepo kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe baina ya majeshi ya Biafra na yale ya serikali ya shirikisho la Nigeria, Ojukwu alimzuia Nzeogwu asijihusishe kwa namna zozote zile na shughuli yoyote ile ya kijeshi. Alifanya hivyo kwa kumtuhumu meja huyo kwamba amewahi kusimamia mafunzo ya kijeshi huko Abakaliki na baadhi ya miji ya jimbo la Mashariki ambalo lilikuja baadaye kujitenga na kuitwa Biafra. Baada ya mafunzo hayo yaliyoitwa Exercise Damisa, Ojukwu anasema ndipo Nzeogwu alipokwenda kuandaa, kuongoza na kufanikisha mapinduzi ya kijeshi yaliyomng'oa madarakani aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya shirikisho la Nigeria, Sir Abubakar Tafawa Balewa, ambapo rais wake asiyekuwa mtendaji alikuwa ni Nnamdi Azikiwe. Katika barua yake aliyoandika Juni 7, 1967 kwenda kwa rafiki yake Luteni Kanali Olusegun George Obasanjo, afisa aliyekuwa pamoja naye jeshini kabla hajakamatwa baada ya kuandaa na kuongoza mapinduzi yale ya kijeshi, Nzeogwu alimwambia, bila shaka umeshasikia mengi kuhusu uhusiano kati yangu na Ojukwu. Tuliona ilivyokuwa kutokana na alichowafanyia wafuasi wangu Januari 1966, lakini sasa natishika pamoja na kuogopa umaarufu wangu kwa watu. Nimerejeshwa gerezani kutokana na amri yake, lakini ametishika na mapokeo ya agizo lake hilo. Hivi sasa siruhusiwi kuwasiliana na kwa jambo lolote lile na askari, na pia nimezuiliwa hata kujihusisha na shughuli zozote za kijeshi. Kitu pekee kilichopo ni kuwa naruhusiwa kufanya tu kile anachokiridhia yeye mwenyewe kuwa nikifanye. Pamoja na kuwa kwake katika hali na mazingira hayo magumu kupindukia, Nzeogwu bado alimwambia Obasanjo, nitaunda jeshi jipya la Nigeria ndani ya Biafra hii hii likishirikisha wapiganaji wa makabila yote ya Waigbo, Wahausa, Wayoruba na jamii zote nyingine. Licha ya kuwa kwake gerezani, maelezo yote dhidi yake, umaarufu wa Nzeogwu jeshini katika jimbo hilo ulizidi kuongezeka siku baada ya siku, huku akionekana shujaa lakini anayeshinikizwa kukata tamaa. Hali hiyo ilimshangaza hata Ojukwu mwenyewe, na katika kujaribu kuweka mambo sawa, alimpandisha cheo bila ya kumwachia huru kutoka kile cha meja kuwa luteni kanali wa jeshi la Biafra, ingawa hakumpa fursa au mamlaka yoyote ya kijeshi ili kuitumikia ngazi yake hiyo. Pamoja na kutokuwa mmoja wa makamanda rasmi wa jeshi la Biafra, Nzeogwu hakuonekana mnyonge au mpweke. Akiwa amechanganywa kutokana na kutenganishwa kwake na shughuli zote za kijeshi, Nzeogwu alianza kutumiwa na jeshi la serikali ya Biafra kama alama ya kufanikisha mashambulizi yake dhidi ya vikosi vya serikali ya shirikisho. Alikuwa akitumika kama alama ya kuwahamasisha wapiganaji wa jeshi hilo la waasi wakati wa mashambulizi yao, lakini haikufahamika mara moja endapo yalikuwa ni maagizo ya kiongozi wa Biafra iliyojitenga Kanali Odumegwu Ojukwu ama mtu mwingine. Hali hiyo ilimshangaza hata yeye mwenyewe, huku wakati huo huo katika sura nyingine ikimtisha. Alikuwa akitishika jina lake kutumika kwa uasi na mauaji. Baada ya miezi miwili kutokea kujitenga kwa Biafra, hatimaye alitolewa gerezani, lakini akapewa jukumu la kuingia moja kwa moja msituni kwenda kuviongoza vikosi vya waasi wa jimbo hilo la mashariki mwa Nigeria. Wakati akisafiri kwenda kuanza kutekeleza majukumu yake hayo, Aliondoka usiku huku akitumia gari lililojulikana kama Shetani Mwekundu wa Biafra, lile ambalo lilibadilishwa mwonekano wake na wahandisi wa kiraia kutoka makampuni ya maroli ya mizigo ya Bedford huko huko Biafra. Lakini bahati mbaya alipitia katika kizuizi cha barabara cha kikosi cha 21 cha jeshi la Nigeria jirani na kampasi ya Nsukka ya chuo kikuu cha Nigeria. Hivyo gari lake lilizingirwa na maafisa na wapiganaji wa serikali ya shirikisho wakiwa wanaongozwa na aliyekuwa kamanda wa kikosi hicho Captain Abubakar Gora. Wanajeshi hao lilishambulia gari hilo kwa kombora na kuliharibu vibaya. Rekodi zinaonyesha kuwa aina ya kombora hilo ni kati ya silaha zilizotumika wakati wa mapinduzi ya kijeshi ya Januari 15, 1966 yakiongozwa na Nzeogwu mwenyewe. Olumandabu, askari aliyekuwa dereva wa Jenerali Bomkat Bali ambaye pia aliliona tukio hilo, anaeleza kwamba Nzeogwu na wenzio wawili au watatu hivi waliuawa wakiwa ndani ya gari, lakini hakufahamika mpaka maiti zao zilipotolewa nje.